Rido, nimekuokoa katika kifo ili katika maisha ya baadaye uje kuifanya kazi yangu vizuri.
Kazi? Kazi gani?
Rido, karibu kanisani.
Ayelele. PASTOR SHAKA ZULU, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose. Aye. Hey. Aye. PASTOR SHAKA ZULU, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Wewe.
Dada, unanishangaa kuniona niko sawa?
Wewe umeponaje ponaje hivyo haraka? Umetumia dawa gani?
Hapana, sijatumia dawa ya aina yoyote ile. Mtumishi Shaka Zulu ambaye nilikwambia kipindi kile kwamba alinipatia pesa kwa ajili ya matibabu ya mama, aliweza kufika nyumbani na akanifanyia maombi. Ndio maana mpaka sasa unaniona niko sawa. Lakini amenisisitiza sana niweze kufika kanisani kwake. Kwa hiyo ninachokuomba dada yangu, naomba tuongozane mimi na wewe tuweze kuelekea kanisani kwake.
Kanisani? Hii ni maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom.
Mungu
Wachuga. Samani kidogo kaka.
duniani ili utimize kusudi lake.
Hivi hii ni staili yako mpya au unataka kutupiga ngeta?
Hapana. Mimi sasa nimebadilika. Nilikutana na PASTOR SHAKA, amenifanyia maombi, nimebadilika, nimeacha masuala ya wizi. Nimebadilika kabisa, sio yule unayenijua mtu akukabakaba. Hayo mambo yote nimeacha.
Hebu acha kunichekesha kaka. Vipi? Yaani hivi ulivyo wewe uachane na masuala ya wizi? Unaendaje?
Kaka, huyu ni mwizi. Hii 2026 hii watu wamejibadilisha, wengine wamejibadilisha kuwa mashehe, wengine manabii, mradi tu wawaibie watu. Huu mwizi huyu, siku moja mimi kwenye kona nakabwa na muuni, nimebeba makopo kanikaba muuni.
Walikuibia hadi makopo?
Eh.
Mimi sikiliza. Hata mimi nakufahamu vizuri wewe. Sio leo naanza kukuona. Kwa mavazi haya hapo huwezi kuniambia kwamba eti umebadilika. Umebadilika vipi? Mbona sijakuona tu umevaa kanzu au umevaa suti umeenda kanisani?
Mimi siko hivyo kama mnavyonizania. Sasa hivi nimeshabadilika. Hapa na nilipo naelekea kanisani kwa mtumishi Shaka, naenda kuimba injili ya Bwana.
Hivi hivi ulivyo?
Ndio.
Wewe sikiliza. Yaani unapoenda tu kanisani, basi mimi nitakuwa nyuma yako ili nije niangalie ni watu wangapi unaenda kuwapiga.
Bwana we, mimi sio yule tena, nimeshabadilika. Hapa naelekea kanisani kwenda kuimba injili ya Bwana. Na yaani ikibidi niwapitie huyu hapa na wewe pia, tuelekee kwa PASTOR SHAKA tukapige neno la Bwana mpaka kieleweke. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Anaweza wewe. Hivyo tu nadhani mmenielewa bana. Sasa ninaelekea kwa mtumishi Shaka, naenda kupiga injili ya Bwana, imba, yani naenda kusambaratisha takataka yote mabovu. Nimeshabadilika, nimekuwa mtumishi wa Bwana.
Na kamsuba
vyote nimeachana navyo kaka. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, anaweza wewe.
Mungu wangu, sadaka zimeondoka hizi. Kikosa hela kitaiba hata Biblia hichi. Ngoja.
Mtumishi, naona unaingilia mipaka ambayo sio yako.
Mipaka ambayo sio ya kwangu? Mipaka gani hiyo?
Umetoka kwa kina Shula kumponya mdogo wake yule awamu. Ingawa mimi ndo chanzo cha matatizo ya dogo. Wewe ulivyompa msaada wa pesa, mimi nikaenda nikamshenyenta yule dogo ili ashindwe kabisa kumtibu mao. Na saizi na usongo kweli yani. Mikoba nimepokea juzi tu. Sasa nataka nikuonyeshe, maana una shobo, unanengeneka. Sasa nataka niondoke na wewe nikakushenyente.
Mtumishi wa Mungu hajaribiwi hivyo.
Ah. Kumbe nawe mchawi eh? Unatumia chawi gani? Mbona shinda kuyeyuka na wewe?
Situmii uchawi wowote. Ila mimi namtumia Mungu. Hata wewe Mungu ana kazi na wewe. Inabidi uachane nayo mambo yako ambayo unayafanya, kuwazuru watu, bali yake uanze kazi ya kuwaokoa watu. Karibu sana kanisani kwangu. Badilika.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose.
Uzalishaji. Maana nashinda kabisa kupotea.
Aye.
Ashura, mimi na uganga basi. Kwa leo nikuta nasema tena mimi na uganga basi. Kwa sababu gani? Jana nimemtokea Pastor Shaka ili nimshenyente. Cha ajabu Pastor Shaka ana nguvu kubwa kuliko hata mizimu yangu. Yaani mwenyewe nimemshindwa. Mikoba nimepokea juzi, nimefundishwa kila mbinu, kila hatua. Nimemshinda Pastor Shaka. Isitoshe kichwa nichangaza sana. Nimeshindwa hadi kuyeyuka. Ni kama nikimbie niokoe maisha yangu. Kwa saizi mimi na uganga basi. Ona saizi nimependeza mwili kwenye hali yangu, kasaka bei kidogo, umeona? Sasa nipo.
Hivi mbona mnanichanganya na upasta wenu? Kila anayekutana naye Pastor Shaka, Pastor Shaka. Hivi jamani, napelekea sana kuniibia mpango yangu mimi huyu.
Unamkumbuka siku ile yule binti alikuja kumchukua Lido pale?
Namkumbuka. Namkumbuka.
Yule kigagula. Yule binti atakuja kufanya mambo makubwa. Mambo ya ajabu ambayo Pastor Shaka mwenyewe hatumwona. Yule binti atakuja na nguvu. Yule binti atakuwa kigagula wa hatari.
Kwa hiyo inamaanisha mimi na Lido tutarudiana, si ndio?
So kurudiana tu. Lido leo kabla ya jua kuzama, Lido anakuwa kwako. Tena anarudi mapema. Nakwambia. So usema mganga nimeacha, ila Lido anakuja mapema leo.
Sawa. Mimi yangu macho nasubiri nione kama kweli. Na kama hajarudia wewe ndio nitakuja kukushika shati. Maana umenihakikishia hapa mwenyewe.
Ayelele.
Nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika, ni Bwana Yesu asiyebadilika. Yoyo, nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika. Haleluya, watu wa Mungu, wacha nimkabidhi mtumishi wa Mungu na mpako mafuta wa Bwana Pastor Shaka Zulu, ambaye Bwana amekuwa akimtumia katika viwango vikubwa. Wapo watu waliofunguliwa na tumeona Mungu akimtumia katika viwango vya kimataifa. Karibu sana baba yangu, karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanasingiziwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaongea kama hamna nguvu? Hata kama una njaa, lakini neno la Bwana likiwa ndani yako ni kama umeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kabla siendelea na huduma yangu ya kiroho, nimeamua kupiga mguu wangu mpaka hapa Zingiziwa, sio kwa bahati mbaya, bali ni Mungu ameniongoza nije kuzungumza na wafanya biashara ambao mpo mahali hapa. Lakini kabla siendelea kuzungumza, nilikuwa naomba tupe neno kidogo ambao tumejiandaa siku ya leo, ili niweze kuwapa huduma yangu ya kiroho.
Asante sana baba. Watu wasingiziwa, unaweza ukafungua Biblia mahali ulipo. Inawezekana hapo ulipo na Biblia yako, hata katika simu. Fungua katika kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili asipotee kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Haleluya! Inawezekana uko mahali hapa kuna namna fulani umepotea katika maisha yako. Inawezekana uko mahali hapa kuna namna haujui wapi uelekee, umekosa mwelekeo, lakini mtumishi wa Mungu amesema kila mtu atakayemwamini Yesu atakuwa na uzima wa milele. Karibu baba. Asante baba.
Wanazingiziwa, naamini kabisa uzima wa milele hamjauelewa ni upi. Uzima wa milele ni maisha yako ya pale tu utapompokea Mungu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana pale ndo utaishi maisha ya milele. Usione aibu, wewe ni binti, wewe ni kijana, usione mtu atakuchukuliaje. Njoo upokee Mungu awe Baba na Mwokozi wa maisha yako. Ori baba baba shata lebelebele bosa. Namuona binti toka mbali anakuja mahali hapa, anataka kumpokea Mungu. Karibu binti, karibu binti, usiogope. Ni shida nyingi ambazo zinachanganya maisha yako, magonjwa mengi ambayo yanachanganya maisha yako, lakini siku ya leo nimetumwa mtumishi wa Mungu kuja kuzungumza na wewe. Karibu sana.
Mchungaji, afadhali hata leo nimekuona. Mi nyumbani kwangu kuna mapepo, nilikuwa naomba ukaniombee nyumbani. Na hata hivyo mi mwenyewe nahisi kabisa nina mapepo, yaani hapa siwezi kabisa, nahisi kabisa nitadondoka.
Jamani.
Nilikuwa naomba ukaniombee nyumbani.
Mtumishi, naenda mara moja kuzungumza na kondoo. Kwa hiyo endelea kuhubiria watu, nimepata dharura kidogo, narudi. Twende basi.
Haleluya. Ninaona mtumishi wa Mungu amepata dharura kidogo kwa ajili ya kwenda kufanya maombezi. Oh, kuna wengine wamekuwa wakihangaika na shida mbalimbali, lakini jioni ya leo ukimwamini Yesu na kumpa maisha yako utakuwa salama. Usalama unapatikana kwa Yesu. Wewe dada ambaye unajidai leo unatembea kwa kulinga, unatembea ukijidai, unatembea unatembelea makucha, unajiona wewe ndio wewe.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ehe, mtumishi, kiliendelea nini baada ya pale?
Ayelele, Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish.
Hivyo unafikiri mimi sikukufahamu eh? Kama unataka kuongea na mimi, njoo katika umbo lako. Nimekuonea huruma tu kukuaibisha mbele za watu, na ndio maana nimekuvuta uje huku pembeni, urudi katika umbo lako ili uweze kuongea na mimi.
Shaka, najua safari hii tumekukosa kwa sababu jana na dada yangu tunaondoka katika huu ulimwengu. Tutakaporudi tena kwa mara ya pili katika sura nyingine, Pastor Shaka, utaangamia.
Hamna kitu ambacho nakiamini katika maisha yangu kama Mungu aliye juu. Naamini atanipambania. Bye bye last. Neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo wote ambao tupo hapa inabidi tuwe na moyo safi ili tumuweze kumuona Mungu na tuweze kutangaza injili yake duniani kote. Sasa kabla hatujaendelea kufungua ibada, nilikuwa naomba kidogo mtumishi hapo aanzishe nyimbo yoyote tu nzuri ambayo inaweza kutuweka katika uwepo ndio tuanze kufundishana zaidi.
Tusimameni.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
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 Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe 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 ametenda mema.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naomba tushirikiane ili tuweze kwenda kumwombea ndugu yetu. Ori Baba Shanta Rebere Bosa. Baba anasema asante kwa kumuongoza kijana huyu kuja mahali hapa, maana ametambua wewe ni nani na anahitaji kufanya kazi yako, na hata sisi tumejifunza kutangaza injili ulimwenguni kote, basi na hao wakatendeke kuwa chombo chako cha kutangaza injili ulimwenguni kote. Ori Baba Shanta Rebere Bosa, naenda kukemea kila kitu ambacho kinamzunguka kijana huyu. Naomba na hao wakatumika wakae chombo.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.